Hakuna kama wewe, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, hakuna kama wewe, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, hakuna kama wewe, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, hakuna kama wewe.
Wewe Yesu Bwana, wewe Yesu, wewe Yesu, Bwana Yesu, kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Jehova Shama, Adonai, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Yesu, Bwana Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Jehova Shama, Adonai, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Yesu, Bwana,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
wewe Yesu, Bwana, wewe kimbilio, hakuna Yehova Nisi, Shama, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Bwana, wewe kimbilio, wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Bwana, wewe wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
kimbilio, wewe Yesu, Baba,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
wewe Yesu, Bwana,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
wastahili, wastahili, wewe wastahili, hakuna kama wewe Yesu, Bwana, wewe wastahili,
Wastahili, wastahili, wewe wastahili, hakuna kama wewe.
wewe Yesu,
Wastahili, wastahili, wewe wastahili, hakuna kama wewe.
Baba, wewe wastahili, wewe Yesu,
Wastahili, wastahili, wewe wastahili, hakuna kama wewe.
Bwana, wewe wastahili, waajabu, waajabu, wewe waajabu, hakuna kama wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu,
Wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, hakuna kama wewe.
wewe Yesu,
Wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, hakuna kama wewe.
Bwana, wewe waajabu, hakuna kama. Nimeona maajabu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Nimeona maajabu ya Yesu. Je, wewe umeona nini ambayo Yesu Kristo amekufanyia chema? Umeona Yesu Kristo amekufanyia nini cha ajabu? Nimeona maajabu yake. Leo ambapo nimesimama ni nyumba ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Leo hii Mungu amewezesha angalau. Jamani, wanasema ya kwamba Mungu akikuchagua akutumie atakuelekeza yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Sio wewe mara tena, aliyekuita atakuelekeza mwenyewe, hautakosa. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Mimi nilikuwa hapa wiki iliyopita, siku ya Sunday, Jamani, nikasema ya kwamba natamani Mungu nimfanyie ibada zake hapa kwenye madhabahu yake haya ambako Yesu Kristo alitenga hapa Korompoi Kitengela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika sehemu hii, na Sunday iliyopita, wiki iliyopita, siku ya Jumapili nilikuwa hapa tu tukiombea uwanja huu, tukijaribu kufyeka, lakini leo hii siku ya Saturday nyumba ya Mungu imeanza kujengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani nimewezaje? Na hata siku ya Wednesday sikukuwa hata na peni moja. Ukweli wa mambo ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya Thursday mtu mmoja akajitoa sacrifice yake na imefanya hii kazi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inaendelea. Kesho bado mafundi wako hapa waweze kujenga zaidi, waweze kumalizia. Jamani, angalau niweze kufanya ibada ya Yesu Kristo hapa ambako alitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo ya Kitengela Korompoi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe umempa Mungu nini alafu atakuzawadi kwa kiwango gani na ukubwa gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejitoa, umetoa dhabihu yako kwa Mungu kiwango gani? Wanasema ikiwa Mungu mwenyewe alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu hapa chini ya jua kwa ajili ya ukombozi tu. Na wewe Mungu umejitoa kiwango gani? Aliyekuita unamtumikia na roho yako yote kiwango gani, ambako Mungu anaweza akakulipa hata vizuri tu, usikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusema kweli, mimi ningeulizwa kama utaweza kukua umesimamisha hata bati moja siku ya leo Saturday, na ilikuwa siku ya Wednesday na siku kwata na peni, mimi ningekwambia iwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si Yesu Kristo aliwezesha. Leo hii tuko hapa, nyumba ya Mungu imeanza kujengwa siku ya jana na leo imefikia hapo. Wanasema ya kwamba kunaye Mungu na Mungu wa mbinguni alitenga, ameniita anitumie Korompoi Kitengela, madhabahu haya Newlife church- NairobiAltar. Aliponionyesha Kitengela Korompoi, nikakuja na kuskani tu, yangu ni kuona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anasema macho haya ni ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu aliponionyesha nikiwa kwa madhabahu, mahali madhabahu yake haya NairobiAltar inaenda mahali pake, aliponiambia na nikaona. Nilikuwa naona uwanja umejaa nyasi na sijui huko ni wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia wakati na masaa imefika, madhabahu iende mahali pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pake ni Kitengela. Mwenyewe alitenga, mwenyewe aliita Kitengela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sikujua ni Kitengela wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hivi viwanja vyote si vinafanana tu, ziko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuskani tu na kuona maeneo haya Korompoi sehemu hii, na Yesu akaniambia mwanangu, umepata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutafuta siku ngapi? Mara mbili, si siku, mara mbili. Mara ya tatu ndio nilipata hii uwanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani kunaye Mungu tu, kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu Mungu wa mbinguni, wakati ambapo amekuita akutumie, umejitoa kiwango gani? Umejitoa kiwango gani ili Yesu Kristo wa mbinguni akutumie kwa ajili ya kazi yake tu? Alipotenga madhabahu haya Newlife church- NairobiAltar, akaniambia kwamba mwanangu, nitakutumia kama chombo tu kufikia watu wangu ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuniambia Nairobi, hakuniambia Kitengela, lakini mwenyewe ameita hiyo jina, hayo rangi hizo, rangi zote, na akaniita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile unaona ninavaa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mwingine akaniuliza kama ni prayer center ya Ezekiel, nikamwambia sio ya prayer center ya Pastor Ezekiel, hii inaitwa Newlife church- NairobiAltar, madhabahu ya Nairobi ya New Life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio iko hapa sehemu hii ambao inaitwa Korompoi Kitengela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao utamjengea Mungu nyumba yake. Na ni hapa ambapo madhabahu Yesu Kristo aliniambia kwamba hapa ndipo ataokota vyuma, atafufua wafu. Si kwani Mungu si amefufua, si ameunganisha mifupa? Madhabahuni pake kule Lang'ata, ukiangalia kuna vyuma viko pale. Alikuja pale akiwa mlemavu akatembea. Alikuja pale ambaye wako na ndoto chafu wakasahau na ndoto chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa akaniambia kwamba nitafufua wafu, nitaponya magonjwa ya kansa hapa hapa tu katika uwanja huu. Na Mungu wa mbinguni ni wa ajabu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hapa Mungu atatenda makuu, atafufua hata wafu katika mchanga huu, ni wake, uko na uhai wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waja ambao ni walemavu watapona katika uwanja umejawa na uponyaji tu na uhai, na Roho wa Mungu anatembea hapa kila na saa, kila na wakati tu. Nasema tu Mungu wa mbinguni wa ajabu. Hii ni kazi ya mtu ambaye ametoa sacrifice yake kwenye madhabahu haya.
Ili nyumba ya Mungu ikaweze kujengwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo hii tumefika hapo, na Yesu wa mbinguni akayatenda makuu na akayatenda zaidi maajabu na ishara katika uwanja huu. Yesu ni ajabu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli ni kwamba kesho sitaweza kuwa na ibada. Niko na mafundi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho niko na mafundi hapa katika uwanja huu wakijaribu kumalizia nyumba ya Mungu.
Amen.
Angalau kesho sina ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wiki ijayo itakuwa imeisha. Amen.
Amen.
Na tutakuwa hata tumepata uwezo tu, hata kama ni hiyo kidogo, tuweze kujenga kile hicho pale, alafu ni hivyo. Mimi basi niacheni na microphone yangu nimhubiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapone tu, wakombolewe waishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni wa ajabu akubariki na wewe pia, ukumbuke na uwe na ushuhuda kama mimi. Amen.
Amen.
Amen.